Kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini na mafuriko, sasa wazazi na wakazi wa eneo la Mathare pamoja na eneo la Githurai wamemrai waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuahirisha masomo hadi pale itakapoimarika na mvua kutulia. Wazazi hao ambao hawana makazi na wamekita kambi katika shule mbalimbali wameelezea wasiwasi wao wa kukosa mahali salama pa kuishi iwapo shule zitafunguliwa wiki ijayo kama ilivyoratibiwa baada ya kuhairishwa kwa ufunguzi wa shule wiki hii. Wazazi hao kadhalika wameelezea hofu yao kuhusu usalama wa watoto wao iwapo shule zitafunguliwa kama bado mvua kubwa inashuhudiwa humu nchini.
So pertaining the opening of the school, our CS gave a notice that we are supposed to open school on 6. For sure, all of us, you can attest to this. I think it is very impossible. Like our school is on the other side, it is flooded all over. The children's books have been swept away by the river. So on my side, I think, and even my colleagues here, they can attest to that, that it is very impossible. Maybe they can give us some few other time, maybe around 1 to 2 weeks first, because we don't want to endanger the lives of our children. Because for sure you cannot release your child in the morning to pass by this road to go to school. So it is endangering our children's lives. So for sure, me, I can say it is impossible.